Karibu katika kipindi cha Maisha ni Zaidi ya Chakula. Leo tutazungumzia ubunifu na kujiongeza unapokuwa umepewa fursa. Na leo tutaangalia katika kitabu cha Mathayo sura ya 25 na mstari wa 15. Ukisoma kuanzia kule juu ni story moja ambayo inazungumza juu ya watu watatu. Mwenye mali aliwaachia watu watatu talanta tofauti tofauti. Akampatia mtu mmoja talanta 5, mwingine akampa talanta 2 na mwingine akampa talanta 1. Akasafiri, hakuambiwa wafanye chochote. Pale mwisho Biblia inasema kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake. Maana yake aliyepewa 1 na aliyepewa 2 na aliyepewa 5 wote walipewa sawa. Lazima ulione hilo kwamba aliyepewa 5 alipewa sawa na uwezo wake, aliyepewa 2 alipewa sawa na uwezo wake, aliyepewa 1 alipewa kwa kadiri ya uwezo wake. Maana yake kila mtu alipewa kulingana na uwezo alionao, which means hakuna aliyepewa nyingi. Mmoja, ukisoma mstari pale chini, alienda akafanya biashara akapata faida zingine 5, na mwingine akaenda akafanya biashara akapata zingine faida 2, na yule aliyepata 1 akasema najua wewe umgumu, kwa hiyo akachukua ile 1 akaificha. Lakini tunaona aliporudi akaanza kudai hesabu kwamba bwana wewe nilikupa 5, akasema nilifanya biashara bwana, kwa sababu Biblia inasema zile talanta 5 ilikuwa ni fedha. Mwingine aliyepewa talanta 2 alienda akafanya biashara akazaa zingine 2. Aliyepewa 1, sijui kama utakuwa katika kundi la huyu aliyepewa 1, hakufanya chochote. Alichofanya ni kuchukua na kuificha. Na tunaona Biblia inasema huyu bwana aliyewapatia hawa watu talanta alikuja akamuita huyu mtu ni mvivu. Wale wawili walisifiwa kwamba ni watendaji wazuri kwa sababu walizalisha. Huyu mmoja akaambiwa ni mvivu, anyang'anywe na ile aliyokuwa nayo, apewe yule aliyekuwa nazo nyingi, kwa sababu alimwambia ulishindwa hata kuchukua hii moja ukapeleka angalau kwa watu ambao wanatoa riba. Nataka ujifunze hiki kitu kwamba wewe hapo ulipo una talanta. Talanta ulionayo ni vipaji ulivyonavyo. Mungu amekupatia uweze kuvizalisha. Una vipaji mbalimbali, una vipaji vya kuchora, una vipaji vya kuimba, una kipaji cha ubunifu, una vipaji vya aina mbalimbali ambavyo Mungu anatarajia uvitumie vipaji hivyo kuweza kufikia hatima ya maono yako. Lakini mbaya zaidi ni kwamba umeficha, kama yule mmoja aliyepewa moja. Mungu amekupa vipawa na karama ambavyo viko ndani yako, unatakiwa uvitumie katika kuzalisha. Unapokuwa umepewa fursa, unatakiwa ujiongeze. These people were very creative. Hawakuambiwa wakafanyia biashara zile pesa, lakini wakaenda kufanyia biashara. Waliamini watazalisha, hawakuona hasara. Kama ambavyo watu wengi hata ukipewa hela mtu anakuambia bwana fanya biashara hii, anaogopa, anasema nitapoteza. Lakini hao watu walisema tutakwenda tutafanya biashara, na walifanya biashara na wakafanikiwa. Siku zote mtu yeyote hapa tunaona kwamba ili uweze kufanikiwa lazima uthubutu kufanya bila kuangalia changamoto ambazo zinakuzunguka. Lazima uthubutu kufanya. Usipofanya hata Mungu hawezi kukutetea. Unapokuwa na maono lazima ukubali kushinda changamoto. Lazima uamini kwa kitu ambacho umepewa na Mungu kwamba kinawezekana na unaweza ukafanikiwa. Hawa watu wawili walijiongeza. Huyu mtu mwenye talanta moja changamoto zilimshinda kwa sababu alisema, hii mimi bwana niliogopa kwamba nitaipoteza talanta yako, nikajua wewe una vingi bwana, nikaficha. Sasa mtu huyu alikosa ubunifu, alikosa akili ya namna gani anaweza kuzalisha hii talanta alionayo. Kama vile ambavyo wewe una vitu mbalimbali viko ndani ya moyo wako na unavisikia kabisa vinagonga katika moyo wako, lakini unashindwa cha kufanya, unachukua talanta yako unaficha. Sasa aliyekupa atakuja kukuuliza kwamba nilikupa hiki, mbona haukufanya? Kwa katika maisha ukitaka kufanikiwa lazima ujitahidi kukuza kile ambacho unacho, kibadilishe, tumia ubunifu kukibadilisha kiwe business. Mfano, kuna mtu mwingine anajua kuchekesha vizuri, lakini anachekesha chekesha tu, hajabadilisha huo ucheshi wake kuwa biashara. Biblia inasema lolote unalolifanya ufanye kwa ajili ya mapenzi ya Mungu. Kwa siku zote hauwezi ukafanikiwa kama haujaweka kipaumbele chako cha kwa nini unataka kufanikiwa. Ukitaka kufanikiwa, you have to be creative. Lazima uongeze bidii, uongeze ubunifu ya kile ambacho unacho, ndipo utafanikiwa. Leo nitaishia hapa, sitazungumza mengi. Karibu katika sehemu nyingine ya pili ambayo tutazungumzia namna gani kuomba vibaya kunaweza kusababisha usifanikiwe. Tutaangalia namna gani Wakristo wanashindwa kujua waombe nini ili waweze kufikia hatima maisha yao. Karibu katika kipindi kijacho.